Nikashtuka sana. Nikamuuliza mke wangu, imetoka wapi hii? Mke wangu akaniambia mimi ndio nimeamka nashangaa kuiona hapa. Sasa sielewi. Nikaiangalia ile kinga, kweli ilikuwa ni kinga iliyotumika kwa sababu ilikuwa na manii ndani yake. Nikamwambia mke wangu, mambo yako ya kichawi usiniletee mimi. Mke wangu akaniambia, kati ya mimi na wewe nani asimletee mwenzie mambo ya kichawi? Wewe mpaka tunalala hapa hakuna kondomu yoyote. Sasa hii kondomu imetokea wapi? Na ni nani kaitumia? Lakini pia ni nani kaingiza humu ndani, wakati sisi tupo wawili tu, mimi na wewe? Nikamwambia mke wangu, maswali yote unayoniuliza mimi natakiwa nikuulize wewe. Wewe ndio umeniamsha na kunionyesha hii kondom. Mimi nitaamini vipi kama uliamka na kuikuta hapa kitandani? Kama umeiweka je? Kuna uwezekano umeiweka ili unichanganye na hili swala. Mke wangu akaniuliza, sasa kondom iliyotumika hii mimi nimeitoa wapi? Na tumerudi wote hapa kutoka kwa mganga. Sikutoa mguu wangu humu ndani kwenda kokote kule. Nikamwambia mke wangu, unajua unahangaika tu kupoteza muda, lakini ukweli utabainika tu. Hata kama utachelewa, lakini utabainika tu. Mke wangu akaniambia hivi, kwanza kwa nini tunabishana hapa? Aliyetupa maagizo ya kuja kuogea dawa na kushiriki tendo si yule mganga? Na si tumefanya kama alivyotuelekeza? Sasa turudi kwake, turudi tukamueleze kilichotokea baada ya kufanya alichotuelekeza tufanye. Nikamwambia mke wangu, tunarudi kwa yule mganga, lakini hii itakuwa mara ya mwisho. Kama atashindwa kutueleza ni nani aliyemsaliti mwenzie, basi hili jambo nitajua na shughulika nalo vipi ili kupata ufumbuzi, lakini sio tena kwa yule mganga. Mke wangu bila kunijibu chochote akatoka kitandani na kuingia bafuni kwenda kuoga. Alipoingia akaoga, alipomaliza akatoka, akaniambia ingia kaoge, twende kwa yule mganga mara moja, halafu ndio kila mtu aende kazini. Mimi bila kumjibu chochote mke wangu nikaingia kuoga. Nilipomaliza nikatoka nikajiandaa. Tulipomaliza kujiandaa nikamwambia mke wangu tuondoke. Mke wangu akaniambia hii kondom hatuwezi kuiacha hapa, inabidi tuondoke nayo, twende nayo kwa yule mganga kama kielelezo cha kilichotokea. Nikamwambia mke wangu sawa, twende. Basi tukaibeba ile kondom tukaondoka kuelekea kwa mganga. Tukiwa njiani, mimi bado nikawa najiuliza, ina maana mke wangu hajasaliti? Na kama ni hivyo, hii kondom imetoka wapi? Au ndio huko kusaliti kichawi alikokusema yule mzee? Nikatafakari, nikajiambia huu ndio mwendo wangu wa mwisho kwenda kwa yule mganga. Kama akiwa bado haeleweki, akashindwa kuthibitisha kuwa mke wangu ndiyo msaliti, basi sitorudi tena kwake. Mke wangu akaniambia mama ndiye aliyetupeleka kwa yule mganga, hebu tumpigie simu tumjulishe kilichotokea. Nikamwambia mimi siwezi kumpigia mama yako nikamweleza kilichotokea. Naanzia wapi? Kuna vitu ni vitu vya aibu, wewe mpigie umwelezee. Basi mke wangu akatoa simu yake Kampigia mama yake, akaanza kumwelezea kilichotokea kuanzia tulipomshusha pale nyumbani mpaka muda ule ambao tupo kwenye gari tunaelekea tena kwa yule mganga. Mke wangu akaongea, alipomaliza akakata simu, akaniambia mama amesema anakuja huku huku kwa mganga. Nikamwambia sawa. Basi tukaenda mpaka tukafika kwa mganga. Kufika tukaingia ndani. Mganga alipotuona kwa shauku akatuuliza, ehe, imekuwaje? Mimi nikamwambia bado mpaka sasa hili swala linatuchanganya na halieleweki kabisa. Mganga akauliza kwa nini? Tukamweleza kilichotokea baada ya kufanya alichotuelekeza tufanye, kisha tukamuonyesha na ile kondom. Yule mzee akawa yupo kimya tu, anaiangalia ile kondom kwa mshangao. Akaiangalia kwa sekunde kadhaa bila kusema chochote kile. Kisha akainuka akapiga hatua, akaingia ndani ya kile chumba alichoingia kuvaa nguo za kazi. Alipoingia akatoka akiwa amevaa nguo zake za kazi, kaniki na usongo wa ngozi. Alipotoka akasema leta hiyo kondom. Mke wangu akampa yule mganga ile kondom ambayo tulikuwa tumeiweka kwenye kifuko cha plastic. Yule mzee akaitoa ile kondom kutoka kwenye kile kifuko, akaiweka chini, akawa anaiangalia kwa umakini sana. Akachukua ile chunguli yake iliyoshonewa shanga nyekundu na nyeusi, akatoa kijiti kilichochomekwa kwenye ile chunguli, akatumia kile kijiti kudondoshea kitu kama mafuta yaliyotoka kwenye ile chunguli kuyadondoshea kwenye ile kondom. Alipodondosha akawa anaiangalia tu ile kondom. Akaangalia, akatuuliza, baada ya kumaliza kufanya tendo, mlilala bila kuoga, si ndio? Mimi na mke wangu sote tukajibu ndio. Yule mzee akasema okay. Akafungua fungua vifuko vyake, akatoa kopo la dawa ya unga. Akachukua ile dawa akawa anainyunyizia kwenye ile kondom. Akawa anainyunyizia huku anaongeongea maneno ya kilugha. Akafanya vile kwa muda kidogo. Alafu akasema kuna kitu hapa, sio bure. Inawezekana tunatwanga maji kwenye kinu hapa. Mimi nikamuuliza kwa nini. Kabla yule mzee hajajibu, tukasikia mlango unagongwa. Yule mganga akasema pita. Mlango ukafunguliwa, akaingia mama mkwe wangu. Alipoingia akamuuliza yule mganga, vipi, imekuwaje tena? Mbona wamekutana na kondom? Halafu kabla mama mkwe wangu hajamalizia kuuliza, yule mganga akawa ameinua mkono wake juu kumwashiria mama mkwe wangu anyamaze, amwache, kuna jambo aendelee nalo kulifanya. Yule mzee akawa anaendelea kuongeaongea maneno huku akigeuza geuza ile kondom. Akafanya vile kwa muda kidogo, halafu akaacha, akashusha pumzi kama aliyechoka. Akasema, nyinyi kuna uwezekano mkubwa mnachezewa. Mama mkwe wangu akauliza, wanachezewa? Wanachezewa na nani? Mganga akasema hebu ngoja. Akainuka akaingia chumbani, akatoka na chungu cheusi. Alipotoka nacho akakipakapaka dawa ya unga kukizunguka. Halafu akanipa mimi kile chungu, akaniambia ukitoka nje huu mlango upande wa kushoto moja kwa moja kuna choo, hebu nenda Kakojoe humo ndani ya hicho chungu, halafu ukilete hapa na huo mkojo. Basi nikachukua kile chungu, nikatoka nikaenda chooni, nikafanya kama nilivyoambiwa na yule mganga. Kisha nikakirudisha kile chungu kikiwa na mkojo, nikampa yule mzee. Yule mzee alipokipokea akakiangalia kile chungu, akamwangalia mke wangu, akampa kile chungu mke wangu, akamwambia, na wewe nenda kafanye hichi alichokifanya mumeo, halafu ukilete hicho chungu hapa. Basi mke wangu akainuka akaenda kufanya kama nilichofanya mimi, halafu akarudisha kile chungu kwa yule mzee. Yule mzee akasema, sasa ngoja nione. Yule mzee akatoa kijiti cha ile tunguli yenye shanga nyekundu na nyeusi, akawa anaangushia matone ya mafuta kutoka kwenye ile tunguli kuangushia kwenye kile chungu chenye mkojo. Akafanya vile mara 7, halafu akawa anaangalia ule mkojo wetu mimi na mke wangu, huku anatabasamu na kutikisa kichwa kusikitika. Alipomaliza akasema, hawa walichezewa. Sote kwa shauku tukauliza, na nani? Yule mganga akasema, siku zote mchawi ni ndugu, mchawi hatoki mbali. Yule mzee akauliza, nyinyi mna watoto? Mimi na mke wangu tukasema hapana. Yule mzee akawa anatikisa kichwa kusikitika, akasema yani, akacheka. Halafu akasema, basi hii ndiyo chanzo cha ugumba wenu. Mimi nikamuuliza yule mzee, kivipi? Mke wangu akasema, ina maana huyo anayetufanyia hivyo amefanya ili tusipate mtoto. Yule mganga akainua mkono wake juu kuashiria tunyamaze. Kisha akaanza kuongea kilugha, kuiongelesha ile tunguli yenye shanga, huku akiwa ameishika kama mic. Akafanya vile kwa muda kidogo, akaongea nayo, halafu akanyamaza. Akaiweka chini ile tunguli. Alipoiweka chini, akaniuliza mimi, wazazi wako wote wawili wapo hai? Nikamwambia mama yangu yupo hai, lakini baba yangu alishakufa. Nikamuuliza vipi kwani? Mganga akamgeukia mke wangu akamuuliza, huyu ni mama yako mzazi? Mke wangu akasema ndiyo. Akamuuliza, baba yako yupo wapi? Mama mkwe wangu akataka kujibu, yule mganga akamkatisha, akamwambia, sijakuuliza wewe, nimemuuliza huyu. Mama mkwe wangu akakaa kimya. Mke wangu akasema, baba yangu yupo hai, yupo nyumbani. Yule mganga akasema, okay, sasa hapa ninachokiona, huu uchawi aliyeufanya ni katika damu zenu, tena damu ya karibu kabisa. Sasa ili tuweze kufanya dawa tujue ni nani, basi inabidi watu wote hawa niliowaulizia muwaite waje hapa. Mimi moyoni nikajiuliza, ina maana kuna uwezekano mama yangu akawa anahusika na hili? Kuna uwezekano kweli mama yangu akawa mchawi, akawa amezuia mimi na mke wangu tusipate mtoto? Mama mkwe wangu akaniambia, baba, mjulishe tu mama yako, mwambie aje hapa tulimalize hili. Kama hili ndilo lililosababisha ugumba wenu, kwa miaka yote 7 hiyo tangu mmeoana. Kwa kweli tuwaiteni tu watu wote hawa ili hili jambo tulimalize hapa leo hii. Mimi nikamwambia mama mkwe wangu sawa, lakini moyoni nikaanza kupata hofu. Nikajiambia ambao hawapo pale na mganga ametaka waje ni mama yangu na baba yake Beatrice. Nikajiambia sio rahisi baba yake Beatrice awe ndio mchawi aliyeroga ili sisi tusipate mtoto. Nikajiambia lakini hata mama yangu kwa jinsi ninavyomjua na kwa jinsi alivyokuwa anapigania swala la mimi na mke wangu kupata mtoto, sidhani kama anaweza kuwa amehusika. Yule mzee mganga akasema, fanyeni mara moja tumalizane na hili jambo, waiteni hao watu hapa. Mama mkwe wangu akatoa simu yake, akabonyeza vitufe kadhaa, akaweka sikioni. Baada ya muda akawa anaongea na mume wake, akaongea naye kumuita, kumwambia anahitajika pale kwa mganga kwa ajili ya kuja kulifuatilia swala la mimi na mke wangu. Akaongea wewe, mwisho akakata simu. Alipokata simu akasema baba yake huyu amesema kuna sehemu yupo kwenye kikao, kwa hiyo ataangalia, akipata muda atakuja hapa. Yule mganga akaniambia hebu mpigie simu mama yako. Basi nikachukua simu nikampigia simu mama. Mama alipopokea nikamsalimia, kisha nikaanza kumuelezea swala la sisi kutafuta ufumbuzi wa jambo letu, na nikamuelezea kuwa tumeenda kwa mganga, kisha nikamuelezea kila kilichotokea. Nilipomaliza nikamwambia kwa hiyo unahitajika hapa ili tuweze kulifuatilia hili jambo na kulipatia ufumbuzi. Mama yangu akasikitika sana na kushangaa. Halafu akaniuliza ni sehemu gani? Nikamtajia. Mama akaniambia sawa. Mama akaniambia sawa, nakuja hapo sasa hivi. Nikakata simu nikamwambia mganga, mama yangu amesema anakuja sasa hivi. Yule mganga akamwambia mama mkwe wangu, mwambie mumeo naye aache chochote anachokifanya aje hapa mara moja, sababu bila wote kukamilika hapa hatuwezi kufanya tunachotakiwa kufanya. Mama mkwe wangu akasema ngoja nimwambie, lakini tatizo moja, baba yake huyu mambo haya ya uganga miaka yote huwa hayataki kabisa. Kwa hiyo ninahofia hata ushiriki wake hapa unaweza ukashindikana. Yule mganga akasema hakuna namna, lazima aje hapa. Yaani wewe zungumza naye, mweleze aje tulifanyie ufumbuzi hili tatizo la watoto wenu. Basi mama mkwe wangu akapiga simu akaongea na mume wake kumweleza kile kilichosemwa na mganga. Wakaongea ongea, mwisho mama mkwe wangu akakata simu akasema amesema anajitahidi aje. Mganga akasema sawa. Basi tukawa tumekaa tu pale kwa mganga tunawasubiri mama na baba mkwe wangu wafike. Tukasubiri kwa muda kidogo. Mama yangu akanipigia simu akanijulisha kuwa ameshafika Mikoroshini, nimuelekeze pale kwa mganga. Basi nikamuelekeza, mama akafika mpaka pale kwa mganga. Alipofika akaingia ndani.
Mganga akasema, mwambieni na huyo mzee aje tumalizane na hili jambo. Mke wangu akachukua simu yake akampigia baba yake, akamwambia, baba, jitahidi uwahi hapa kwa mganga tumalizane na hili jambo. Sisi tunatakiwa kwenda kazini, hapa unasubiriwa wewe tu, watu wote wameshafika. Mke wangu akasikiliza, kisha akaguna, halafu akakata simu. Tukamuuliza vipi? Mke wangu akasema, yani baba bwana. Mganga akauliza anasemaje? Mke wangu akasema, baba anasema yeye na haya mambo ya waganga na ushirikina ni tofauti, kwa hiyo sidhani kama ataweza kuja. Mganga akainua kile chungu chenye mikojo yetu, akamwambia mama yangu, mama, ingiza mkono wako wa kulia humu ndani. Mama yangu akainua mkono wake wa kulia akauingiza. Baada ya muda yule mganga akamwambia utoe. Mama akautoa. Yule mzee akakisogeza kile chungu, akawa anakiangalia ndani kwenye ule mkojo kwa karibu zaidi. Akakiangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akakiweka chini. Akatikisa kichwa kusikitika, akasema baba yake huyu hawezi kuja, yeye ndiye aliyehusika na hili. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.